Kuna nukuu inasema, "There's so much pain in this world. Be the reason people still believe in good people." Kwamba kuna maumivu sana, yani kuna maumivu mengi sana ulimwenguni sasa hivi, lakini wewe jitahidi sana uwe sababu ya watu waendelee kuamini kwamba bado kuna watu wazuri. Tunapoongelea kuhusiana na vitu vizuri vya kufanya kwenye maisha au kwenye jamii au kwenye dunia, ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinawakwaza watu wengi, vinawaumiza watu wengi, lakini isiende sasa kwa viwango vya kawaida kwamba mtu unamdhulumu tu ukiamua humlipi, ukiamua sijui nini. Hapana, fanya kitu kizuri ili uweze kusaidia watu wengine waendelee kuamini kwamba duniani bado kuna watu wazuri. Na leo hii nitakupatia vitu vitano ambavyo vinaweza kukusaidia sana at least kuanza kujifunza vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe ukawa katika kundi la watu tunaoita watu wazuri wanaoendeleza dunia njema au dunia nzuri. Karibu sana. Naam, hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden, so karibu sana. Nataka tuende moja kwa moja kwenye topic ya leo ambayo nimeanza na nukuu pale mwanzo ya Kiingereza. Inasema kwamba there's so much pain in this world. Be the reason people still believe in good people, or people still believe there are good people in this world. Kwamba wewe uwe sababu ya kufanya watu wengine waendelee kuamini kwamba duniani bado kuna watu wazuri. Kwa hiyo mimi nimekuandalia point kama tano hivi ambazo yani naamini kabisa kwamba mtu yoyote akizifuatilia vizuri zitatusogeza sehemu ambapo tunaweza kuwa na dunia salama. Kumbuka, kama sio wewe, fanya kwa ajili ya wajukuu zako basi. Hata kama sio watoto wako, unaona kwamba sasa mimi nianze kufanya sasa hizi, mbona mimi nianze kupanda mti sasa hivi na miaka 50? Wewe panda. Wajukuu zako na watu wengine, utafanikiwa pia, utapata kitu kizuri au malipo mema mengine ambayo huyaoni kwa macho. Jambo la kwanza, practice kindness daily. Jitahidi kufanya huwa tunaita amali njema au vitendo vizuri. Yani fanya vitu vizuri kwa watu. Wakati mwingine mtu kumtendea wema sio mpaka mtu uwe unamjua, sio mpaka awe jirani yako. Yani hata kama mtu umjui, umetokea sehemu umeona kuna tatizo, umeona you can offer help, unaweza kusaidia, tafadhali saidia. Kwa sababu sisi wanadamu tuna connection moja ya ajabu sana ambayo huwa bado sielewi ni nini, lakini hatuhitaji kuwa ndugu ili laana ya mtu ikufikie. Ngoja nifafanue kwamba kwa mfano mimi nikamdhulumu mtu kitu fulani, sawa, afu yule mtu akasononeka sana, yani kile kitendo cha kusononeka kwamba kwa nini jamaa kanifanyia hivi, lakini kama kweli mimi nimemdhulumu yule mtu na yale masononeko yake, basi huenda kuna kitu litanikuta jambo mimi, kwamba naweza nikapata hasara ambayo ni mara nyingi sana ukikompea na kile nilichomdhulumu yeye. Ila ni kwamba ndio ile wanasema kwamba what goes around comes around, kile utakachofanya utafanyiwa pia. Kwa hiyo toa msaada kwa mtu, at least ukutana na watu, hata smile. Kwa mfano kwenye Uislamu watu tunasema kwamba even kusmile, yani tabasamu ni sadaka. Kwa hiyo tabasamu hata kwa watu kukutana nao sio sura ngumu tu, japo mambo magumu, lakini unaweza ukafanya hiyo. Yote ni katika namna za kuishi vizuri na watu na kuwa katika watu bora zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo toa msaada, saidia unapoona unahitajika kufanya kitu fulani, shiriki, fanya kitu hiki. Na jambo la pili ambalo linaweza likakuingiza katika grupu hili la watu ambao wazuri kwa ajili ya dunia ambayo ni nzuri na salama, ukiwa ni mtu ambaye uko tayari kutumia muda wako kwa ajili ya watu wengine, okay? Tunasema volunteer your time. Toa muda wako. Watu wengi hawako tayari kutoa muda wao kwa sababu kila mtu anaona yani yuko busy kwenye vitu vyake. Kila akiamka ni yeye na yeye na vitu vyake na yeye vitu vyake na yeye na vitu vyake. Lakini nikwambie, the surest way to get is always to give. Njia pekee ya uhakika kabisa ya kupata siku zote ni kutoa. Na haijalishi unatoa nini. If you give time, you'll get time back. If you give money, you might get money back. Au chochote kile. Lakini ukitoa msaada, siku moja kwa mfano, unatoa msaada labda unawasaidia watoto, unakuta sehemu wana shida. Sasa, mimi sasa sina watoto, nitasaidiwa lini? Wewe saidie, you never know. Yani you never know upande wa pili kuna nini kinaendelea, hata kuhusu ndugu yako nini, huenda ana mtoto anapata shida, lakini kwa sababu ya ulichofanya Mwenyezi Mungu anatia baraka kwenye jambo lile, pia kule kitu kinatokea. Au siku moja unaweza ukawa na watoto na haupo, kumbe kuna wema fulani uliwahi kufanya miaka mingi sana, Mwenyezi Mungu anaamua kulipa fadhila siku hiyo. Wale watoto wako au wajukuu zako basi wanafanikiwa kunini. Kwa hiyo sasa, lakini na idea moja pa, ili usione kama unapoteza muda kufanya muda wako kuwasaidia wengine, fanya kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama ukifanya kitu ambacho unakipenda. Tafuta kitu unachokipenda sana, you are passionate about, alafu nenda kwenye hiyo project, volunteer. Yani project ambayo unaona kwamba napenda kufanya kitu kile. Kwa hiyo kwa mfano kama labda Bwana Farid au Bwana Noel, wao ni wazee wa kamera, wanajua video, yani they are videographers. Unaweza ukaenda labda kuna charity event labda ya kuchangisha au vitu kwa ajili ya watoto maskini au yatima.
au chochote kile kwa wajane, sijui nini, unaweza ukaenda kuoffer msaada wako. Kwa mfano wale watu walikuwa wanafanya tu kienyeji, ukaamua okay, I'll shoot a video for you guys, then tutaitoa ili watu waone, wengine wataguswa wengi zaidi, so next time tutapata misaada mingi zaidi. Kwa unakuwa ni kitu ambacho umefanya bila kutarajia malipo, na amini vitu hivyo huwa vinalipa sana sana. Na sio tu kwamba utalipwa na wewe muda na watu wengine, no, tena unaweza kushangaa watu wanakuja wanakuletea biashara, deals kubwa. Ni kwa nini? Kwa sababu ulitoa kama sadaka, yani umetoa muda wako kwa ajili ya watu wengine, na muda ni rasilimali kubwa zaidi. So if you are ready to share it, you'll get a lot, a lot back. Kitu kingine ambacho kinaweza kufanya ukawa mtu bora sana katika dunia ya leo, listen and support others. Dunia ya leo bwana, kuna kelele nyingi sana, kila mtu anataka kuongea. Lakini nikwambie, njia pekee ukitaka ukumbukwe zaidi, hebu kuwa msikilizaji mzuri, kwa sababu kila unapoongea unarudia tu kile unachokijua, lakini ukiamua kusikiliza unajipa nafasi ya kujifunza kitu kipya. Actually hiyo ni nukuu inasema kwamba when you talk you're only repeating what you already know, but when you listen you're giving yourself a chance to learn something new. Sawa. Kwa hiyo unapotoa nafasi ya kusikiliza watu, kwanza unaenda kugusa sehemu muhimu sana kwenye mioyo yao ya kuona kwamba wana thamani, wamethaminiwa, wamesikilizwa, hani hawajachukuliwa poa. Sikiliza. Sio lazima mtu wakati mwingine ukubaliane na idea zake, lakini sikiliza kwanza. Kama hujasikiliza kwanza, inaweza kuwa vigumu sana yule mtu anaona tu umemdharau. Labda anza, bro, unajua nataka tuweke wewe bana sikiza, mimi nimefanya BBC mwanangu. Kule sisi tunavyofanya. Unaona, ukishaanza hivyo tu mtu anaona kwa mwamba kwa kabisa BBC sasa hapa anaona yani ndo. Sikiliza. Mfano mzuri kutoka kwa hayati Nelson Mandela. Alielezea hii kitu kwamba alijifunza kwa baba yake, kwamba baba yake alikuwa ni mmoja wa viongozi wa machifu zamani. Mzee wake alichokuwa akifanya, alikuwa akiondoka naye Mandela mdogo, anaenda naye kwenye vikao vile ambao wanakaa kwenye cycles kama duara hivi. Anasema mzee alichokuwa anafanya kama kiongozi, alikuwa yeye akifika alikuwa anakuwa mtu wa mwisho kuzungumza. So siri alisema Mandela kwamba his father was always the last to speak. Kwa nini? Busara hapa ni kwamba alikuwa anatoa nafasi kwa watu wengine wazungumze kwanza. The art of listening. When you're listening, you're only allowing yourself to learn something new. Lakini ukizungumza unarudia tu kile ambacho unakijua tayari, sawa? Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kwenye kusikiliza kuliko kuongea, sawa sawa. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwa nini tuna mdomo mmoja na masikio mawili? Ina maana tunatakiwa tuongee mara moja, tusikize mara mbili. If you open brackets, unatakiwa uongee kidogo, usikilize sana. Alright? So tuende kwenye pointi nyingine. Na jambo la nne ambalo linaweza likakufanya ukaingia katika kundi hili la watu ambao to me my favorite people, au sio? Ni kwamba watu ambao wanaweza kuongoza kwa mfano, lead by example. Kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Maana yake ni kwamba kila mtu ni kiongozi kwa namna yake na tafsiri yake. Ukisikia kiongozi, it doesn't mean kiongozi tu labda wa serikali au sijui kiongozi wa kampuni au nini. No, you are too. If you are the husband, it means you are a leader to your wife and family. Kama wewe ni brother mkubwa, wadogo zako wote, ina maana wewe unaongoza, ina maana wewe ni kiongozi to that level. Kwa hiyo levels mbalimbali za maisha, magroup mbalimbali katika seti mbalimbali, ina maana kuna watu ambao ni viongozi. Na sifa kubwa ya viongozi ni nini? Huwa mara nyingi wanatoa miongozo, si ndio? Wanasema, wanaelekeza, wanasema, wananyosha mikono, sio na nini. Lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye ana lead by example. Labda nitoe huu mfano kwa watu ambao wanaangalia labda hizi tamthilia. Kuna watu wanaangalia tamthilia labda kama hizi za Ottoman Empire, za kina sijui Osman, wakina sijui nani mwingine, Alparslan, sijui wakina sijui nani. Alright, iko hivi, wale wenyewe mara nyingi kiongozi akiwa anasema twendeni vita, yeye yuko mbele, lakini wale wadhalimu wanaitwa ni wale majambazi, timu ya majambazi, kiongozi wao anakaa nyuma anasema nenda nenda nendeni nendeni nendeni. Ina maana haongozi kwa mfano, hafundishi kwa mfano. So ukisema sitaki watu mpige kelele, wewe usipige kelele. Sitaki watu wavute sigara, wasikuone watu unavuta sigara. Na kitu cha mwisho ambacho kinaweza kukufanya ukawa mtu mwenye kuongeza thamani sana kwenye haya maisha, kwa maana ya kufanya dunia ikawa sehemu nzuri na kufanya watu waamini bado kuna watu wazuri, tafadhali siku zote jaribu sana, hata kama kwa uchache, share knowledge and skills. Share knowledge and skills. Yani shirikisha watu wengine ufahamu, ujuzi na ufahamu, knowledge and skills, vile ambavyo unavijua vizuri, kwa sababu tupo katika uwanja ambao watu wengi wanaweza wakatengeneza hata kipato kipya au wakaendesha vizuri maisha yao kwa ujuzi fulani mpya. Lakini unaonaje kama wewe una ujuzi fulani unaujua na unaweza kufundisha na haufundishi?
Lakini nikwambie, ukiamua kufundisha itakuwa ni njia hata na wewe pia ya kuweza kutengeneza kipato pia, kwa sababu sio watu wengi sana wanaamini kwenye vitu vya bure, sawa? Lakini kama utaamua kufundisha kwa muda mrefu, wapo watu between the process watatokea, watataka kukulipa kwa kile kizuri unachofanya. Kwa nini? Kuna nukuu moja naipenda sana, wewe inasema kwamba ulichonacho kina wenyewe, sio chako, na wenyewe wakikiona wako tayari kukulipa. Hiyo ni nukuu ya Kiswahili, nitakufafanulia inamaanisha nini. Nukuu ya Kiingereza inasema, if people can tell that whatever that you're doing is adding more value to their lives, they are ready to open their wallets. Watu wakiona kwamba unachofanya kinaongeza thamani kwenye maisha yao, wako tayari kufungua wallet zao. Sasa ulichonacho kina wenyewe, maana yake kwamba ulichonacho sio chako. Hii nimeiona kwa wasanii wengi sana ambao wamerise afu wakadondoka wakapotea. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanaanza wanakuwa wananyenyekea watu, wanakuwa wanawajali watu, fans wao na nini, wanawahitaji. Sawa. Wakiwa maarufu wanaanza kuwa wananata, hawataki watu nini, wanasahau kipaji chochote sio kipaji bila mashabiki. Yaani kipaji lazima kiwe na watu wa kukishabikia. Hao watu wa kukishabikia ndo wanaoinua jina lako siku zote, ndo wanafanya uende juu, ndo uwe mtu mkubwa. Kwa hiyo ukisahau, unaanza kuwafungia mlango. Hao ndio tafsiri sahihi ya wewe ulipo. Sema najua you are blinded by the circumstances, pesa ulizonazo na nini, lakini ukiweza kujali watu waliokufanya ufike ulipofika, utafika mbali sana. So niki sum up vizuri point ni kwamba always make sure you share knowledge and skills. Usiwe mchoyo pia kuonesha, kushare maarifa ya wewe umewezaje kufanikiwa hapo ulipofika. As long as watu hawachukui pesa zako, just share knowledge. It's free na watu wanaweza wakajifunza pia, na dunia itakushukuru sana. So kwa haraka haraka, jambo la kwanza tulisema kuwa kind, share vitu vizuri, tenda wema kwa watu, usijali hata kama sio ndugu zako. Kitu cha pili nikasema volunteer your time, toa muda wako kwa watu wengine. Lakini la tatu nikasema listen and support others. Sikiliza sana watu wengi wana vilio, wana maumivu, wasikilize, alafu wasupport ukiweza. Kingine nikasema lead by example, yani ongoza kwa mifano. Na cha mwisho nimesema share knowledge and skills. Ezden Jumanne right here. Kitu gani kimekugusa? Niambie chini kwenye comments. Kitu gani unaona bro, hiki pia kinafaa tukiongeze kwenye hiyo list? Hebu niambie. Kwa nini? Kwa sababu I do believe on this one. Each one teach one. Kila mtu anaweza kujifunza kwa mtu mwingine na kila mtu anaweza kumfundisha mtu mwingine. So each one teach one. Till next time. Bye bye.